E bwana, issue ya Rayvanny Vanny Boy Chuma Chui inazidi kwenda mbele sana, na hii yote bana inatokana na vile ambavyo tu issue hii hapa watu tofauti tofauti wanaendelea kuitake as a seriously, na kila mmoja amekuwa akiongelea cha kwake kutokana na situation ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kufanya tukio ambalo aliweza kulifanya. Na mbaya zaidi katika tukio hilo ambalo aliweza kulifanya, si kwamba kuna mtu yoyote ambaye aliweza kuvujisha picha zile pale, bali ni yeye mwenyewe kwa mikono yake, tena kwa Instagram yake ndo aliweza kuposti ile clip ambayo ikimuonyesha yeye akifanya yale mambo na mtoto wa Kajala ambaye anajulikana kwa jina la Paula. So bana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kiliweza kuleta headline nyingi sana, lakini kitu ambacho kiliweza kuendelea ni wakati ule pale ambao kila mmoja aliweza kuzingatia na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Vanny Boy Rayvanny angeweza kwenda katika kituo cha polisi kutokana na ile situation ambayo iliweza kutokea. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikidaiwa basi ni Harmonize kwenda kwa ajili ya Rayvanny kuweza kwenda katika kituo cha polisi, ambapo pia WCB pia ameweza kuongelea swala hilo hapo, ambapo kupitia katika Instagram ya Sallam SK ambaye ni manager wa WCB na manager wa Diamond Platnumz masoko ya nje, aliweza kusema kitu hiki hapa, ambapo aliweza kuposti picha ya panya, lakini pia akaweza kusema kwamba hivi: kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. So unaweza kuona the way ambavyo kama vile anaweza kumkataa na kitu ambacho kama vile ameweza kukitaka Harmonize ni kuona Vanny Boy Rayvanny anaweza kufungwa. Lakini pia akaendelea kusema Salamu kwamba huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Ambapo watu wengi walikuja katika comment section na mmoja kati ya wao ni Lukamba akasema panya huyo, lakini Mose Iyobo pia akasema panya. So unaweza kuona ambavyo situation hii hapa imeweza kwenda mbali sana na kila mmoja ameweza kuongea kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa tofauti. So all in all bana, hiyo sio kitu sana ambayo imeweza kunileta, lakini tu nimeweza kukuambia vitu ambavyo vimeendelea kutokea katika sakata la Rayvanny na Paula. So bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba suala hili hapa pia limekuwa likielekezwa katika nguvu zile pale za imani za kishirikina, ambapo bwana unaambiwa kwamba Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao pia wanahusishwa kabisa kuingia katika imani zile pale za kishetani ambapo ni Freemason. Na kutokana na issue hiyo hapo basi aliweza kutumwa kufanya kuwa na mahusiano na mtoto ambaye ni kama vile makamo ya Kajala, yani ambaye hajatimiza miaka 25. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana kutokana na sakata hili hapa ambalo limekuwa likiendelea. Na inasemekana kwamba bwana, swala hili hapa pia bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz Simba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijua swala hili hapa, na kitu hicho hapo sio siri ukienda katika upande wa WCB, kwa sababu ni kama vile pale kila kitu ambacho msanii ungeweza kukifanya na ungetakiwa kukifanya, basi kila mmoja angeweza kuelewa na angeweza kutambua situation nzima, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy. So bwana, kitu hicho hapo ni kama kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wameweza kushangazwa sana na situation hii hapa, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa kwamba Vanny Boy Rayvanny kweli asingekuwa na uwezo wa kufanya kitu kama kile pale, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwamini sana Vanny Boy na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutulia sana na asingeweza kufanya vile vitu ambavyo yeye ameweza kuvifanya, lakini kutokana na uchochezi, kutokana na Imani za kishetani ambazo ameingia huko Freemason, basi ndipo ambapo akaamua kupewa sharti hilo hapo la kuweza kudeti, la kuweza kuwa kimahusiano, hata kama asifanye mapenzi, lakini awe karibu na mtoto ambaye hajafikisha miaka 25. Na hapo Rayvanny Boy Rayvanny ndipo ambapo akaamua mtafute msichana gani ambaye pia ataweza kuwa na hadhi kutokana na brand yake, kwa sababu Sound from Africa ni moja kati ya albamu kubwa sana, lakini pia Chui Rayvanny Boy, Vanny Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, sio wasingeweza kurupuka na kuweza kuwa na kila msichana tu, bali yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuchoose ile pisi kali, pisi ambayo hata yeye mwenyewe kweli ungeambiwa huyu ni msichana wa Vanny Boy, basi usingeweza kubisha, bali ungeweza kukubaliana. So Vanny Boy hayo yote ameweza kutokea kwa sababu ya kila kitu ambacho nimeweza kukwambia, na Vanny Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye maarufu sana na mtu ambaye anajiweza sana katika mziki wake, na Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuiwakilisha nchi vyema sana. So tumeona tukio hili hapa ambalo Vanny Boy ameweza kushirikishwa katika swala la imani za kishetani limezidi kushika hatama sana, na kila mmoja akiongea yake, mwingine akisema hivi, mwingine akisema vile, mwingine akitaka haya, mwingine akitaka yale, lakini hii yote ni kutokana na ukubwa ambao Vanny Boy Rayvanny brand yake ni kubwa, na ndio maana ni ngumu sana swala hili hapa likaweza kupita tu kama vile ambavyo mengine angeweza kupita. Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi anaonekana kuwa na wakati mgumu sana kutokana na kitu hiki hapa ambacho ameweza kukifanya, lakini situation hii hapa ni lazima angeweza kuipitia, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Rayvanny Vanny Boy hana ujinga kiasi hicho kwamba akaamua kufanya vile vitu ambavyo yeye ameamua kufanya, bali yeye kitu ambacho aliweza kuelewa ni kwamba Paula ni mmoja kati ya watoto ambao kweli ni mtoto, lakini mmoja kati ya watu ambao tayari washafikisha miaka 18 na ashapita. Lakini kitu kingine pia, Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuamini kwamba yeye kama yeye angeweza kujua kwamba Paula hasomi, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho yeye alikuwa akielewa kwamba Paula hasomi, kumbe bwana Paula anasoma. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kama kweli Rayvanny angekuwa akitambua kwamba Paula anasoma, basi asingeweza kufanya hivyo. So bwana, ni kama vile umeona a lot of situation, a lot of contradiction kutokana na swala hili hapa, lakini wengine wakiamini kabisa kwamba swala hili hapa lingeweza kumalizwa kifamilia, lakini pia wengine wakitaka Rayvanny Vanny Boy aweze kushtakiwa kutokana na situation hii hapa. So bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny ameweza kufanya na kosa ambalo ameweza kulifanya basi ni kitendo cha yeye kuweza kutoka na Paula, kitu ambacho yeye alingeweza kuamini kwamba kisingeweza kumletea madhara, lakini at the end of the day tumeona madhara yameweza kutokea na kila mmoja ameweza kuona the way ambavyo kitu hiki hapa kimeweza kuwa kibaya sana kwa upande wake, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimfanya Rayvanny aweze kukosa raha na ashindwe kuconcentrate kabisa katika kazi zake, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba kila kitu kingekuwa na mwanzo, lakini pia kila kitu kingeweza kuwa na mwisho, na kitu hicho hapo ambacho kimeweza kutokea kwa Rayvanny Vanny Boy imekuwa ni moja kati ya fundisho kubwa sana kwa yeye hapo, lakini pia kwa watu ambao pia wapo katika industry na watu ambao ni maarufu sana, basi wasingeweza kufanya makosa kama yale ambayo ameweza kuyafanya Rayvanny, kwa sababu Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kuamini kama issue hii hapa ama situation hii hapa ingeweza kwenda mbali sana na ingeweza kufika sehemu ambayo sasa mpaka mwenyewe angeshindwa kufanya issue zake za kawaida. So Vanny Boy kwa sasa hivi amekuwa mpole sana, amekuwa mmoja kati ya watu ambao tunaona kabisa amekuwa kando ya social media kwa sababu anaogopa akitia neno anaweza kuchochea vitu vikawa vikubwa sana na vitu vikapelekea mpaka yeye akapoteza vitu vingi sana. So akaamua kukul na kutotaka kujihusisha sana na media na kuendelea kufanya issue zake nyingine. So mtazamaji wangu, issue ndio hiyo hapo. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kutokana na situation hii hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.